Elizabeth Celestine Mlela.
Ndiyo, karibu.
Nilikuja hapa siku ya Ijumaa asubuhi, nikakutana na mwinjilisti.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilikuwa nasikia maumivu makali sana kwenye kifua.
Kwa wewe ni mgeni?
Mimi ni mgeni
Ni mgeni. Umekuja hapa lini?
siku ya Ijumaa.
Ijumaa, maana yake hata mimi unifahamu ndio umeniona leo. Ehe.
Nilivyofika hapa nikaonana na mwinjilisti, nikamweleza.
Ndiyo.
Mwinjilisti akanileta hapa.
Na ilikuwa sio siku ya ibada.
Ilikuwa sio siku ya ibada.
Ndiyo.
Nikamweleza mwinjilisti, mimi na mwanangu amepotea, alikuwa anasoma Mwinuko. Akaniuliza anaitwa nani, nikamwambia anaitwa Majidi Yasini.
Ndiyo.
Mwinjilisti akaniambia weka picha hapa, upige magoti tuombe.
Kwa ukaweka picha hapa madhabahuni ukapiga magoti.
Nikaweka picha, tukapiga magoti tukaomba. Baada ya kuomba nikasikia kilichokuwa kifuani kimetoka. Jana kwenye muda wa saa 8 mwanangu akawa amerudi,
Na mtoto amepatikana. Si ndio mama?
amepatikana jana.
Amepatikana ile jana Jumamosi. Yaani umekuja Ijumaa, Jumamosi mtoto akapatikana.
Jumamosi kapatikana. Ndio.
Jamani, hebu nyanyua mkono wako juu. Hebu tuishangilie madhabahu ya uzima na amani. Ubarikiwe.